Ikiwa leo ni tarehe 31 mwezi 12 mwaka 2024 kuelekea mwishoni mwa mwaka, viongozi wa dini mbalimbali wameweza kukusanyika kwa lengo la kuliombea taifa duati iliyokuwa njema pamoja na viongozi. Na hiki ndicho ambacho kilichokuwa kinaendelea katika viwanja vya Urithi jijini Tanga wakati wa kuliombea taifa dua pamoja na viongozi wa serikali. Nasir bin Nasir, Five Brothers Media, endelea kusubscribe pamoja na kucomment.
Mbalimbali, upendo na amani. Asanteni. Hiyo ndio salamu ya watu wa Tanga wanapokusanyika pamoja kuonyesha umoja wao. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, hotuba ya mkuu wetu wa mkoa wa Tanga ilitosheleza kabisa, kwa sababu imegusa kila kipengele, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe nyumri. Twaomba tubakishiwe, lakini sijui kwamba tutabakishiwa. Mungu mkubwa, mama ni msikivu, basi inshallah pengine hatusikia atatubakishia. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii kubwa kwa wingi sana, nitapenda niguse kusudio la kukutana kwetu mahala hapa. Kusudio kubwa la kukutana mahala hapa, lengo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali anazotujalia wananchi wa Tanzania na Tanga kwa ujumla, ikiwemo neema ya kutupa viongozi anaotuteulia mahir, kama ambavyo tunaona leo hii ametupa Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyu mahiri na mvumilivu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni neema kubwa kupata kiongozi kama huyu ambaye ni kiongozi mstahamilivu, mvumilivu, mpole na mwenye imani, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe nyumri naye. Lakini jambo la pili la kukusanyika kwetu ni kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Hili ndilo jambo muhimu la pili la kukutana kwetu katika kumalizika kwa mwaka huu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa amani na utulivu tukafikia leo, na kesho inshallah itakuwa tarehe itabadilika. Ni jambo kubwa sana hili, na tuendelee viongozi wa dini kuiombea sana nchi, kuwalea watoto malezi haya ya kuiombea nchi yetu, kwa sababu nchi isipokuwa na amani, isipokuwa na utulivu, basi inakuwa hakuna linaloendelea lolote, hakuna ibada, hakuna sherehe, hakuna jambo jingine litakalofanyika. Kwa hiyo ili tuweze kufanya mambo yetu vizuri, ni kila mmoja ahakikishe ni balozi wa kuhakikisha amani inapatikana kuanzia sehemu zetu za ibada, majumbani na sehemu mbalimbali inshallah. Lakini jambo la tatu ambalo kwamba limetukusanya mahala hapa pia ni kumwombea Mungu mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa namna anavyojitoa katika kuuletea maendeleo mkoa huu wa Tanga.
Kuna mahali nilifika nikiwa sokoni nasikia mizinga inalia. Tanzania tuko na amani, na amani hii haipo bure tu. Kuna watu wanaoisimamia amani na wamesimamia amani kwa jasho, na wakati mwingine wanakubali kunenewa kila neno baya kwa ajili ya Watanzania. Naomba sahihi niseme na Mungu asikie maombi haya. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana majeshi uliyeumba mbingu na nchi na ukaiweka Tanzania katika nchi hii. E Bwana, tazama yako mataifa mengi yanalia na wako mataifa mengi hata sasa hivi hawezi kukaa kama hivi, lakini sisi Tanzania umetupa neema na umetupa amani ya kutosha. Umetupa viongozi ambao Bwana wanaweza kuilinda amani katika taifa letu. Bwana, ninasema wewe ni Mungu mkuu ambaye Baba umestahili sisi tukuabudu. Nami namuinua kiongozi wangu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mama mwenye ufahamu, mama mwenye maono na mama mwenye huruma kwa ajili ya taifa lake.
Nami nakuomba e Bwana, kwa ajili ya mama huyu, endelea kumfungulia milango kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kwa maana Mungu, nimeona Bwana akipatanisha na mataifa mengine na akiendelea kufanya amani na mataifa mengine. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tanga, ninaomba hata kwa ajili ya mkuu wa mkoa wetu e Bwana, ninaomba hata kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye Bwana anasimamia umoja huu. Baba, ukaendelee kuwapa neema ya ajabu. Baba, ukawakumbuke katika maisha yao, wala Mungu usiwaache wao na uzao wao, kwa maana wewe ni Mungu ambaye Bwana umewaweka katika taifa hili. Baba.